Na mnisikize. Na hii ninasema kila siku. Mambo ya ukabila ni mambo ya ujinga ya hali ya juu. Ukisikia mtu popote anasema mimi ni Mkisii, mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mkamba, ambie shame on you. Ya kwanza unasema mimi ni Mkenya ama namna gani? Kuongea lugha sio ukabila, lakini kuwa mkabila mpaka unasema hapa ni kwetu, pale ni kwenu, wewe huwezi pewa hii ama huwezi kugawiwa kitu fulani kwa sababu wewe ni kabila fulani. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie na msikize, especially Uasin Gishu. Watu wengi wamejaribu sana kutukoroga kwa sababu ya mambo ya ukabila. Ukiwa Uasin Gishu, ukiwa Turkana, ukiwa Mombasa, ukiwa Gatundu, ukiwa kila kona pembe zote la Kenya, wewe ni Mkenya, wewe sio hautoki kwingine. Penye utajenga, penye utasoma watoto wako, penye utasoma, hapo ni kwenu. Tunakubaliana? Na ndio unaona Wareng iko mixed up. Si kila mtu hapo hapo. Sisi kuna watu wote Kenya yote mzima hapo. So mambo ya ukabila watu hawache. Mnajua ule mtu alikuwa deputy president wa zamani, ule wa Munyoro. Mnajua Gachagua? Mnajua tulifukuza kwa nini? Hatukufukuza kwa sababu nyingine, tulifukuza kwa sababu ya ukabila. Ujinga. Mtu umekuwa deputy president wa Kenya. Nataka msikize nyinyi wanafunzi. Umekuwa gavana wa Uasin Gishu. Bado unasema ati mimi Mkale. Sio ni mpumbavu. Tulifukuza ule wa Munyoro kwa sababu ya ukabila. Anachukua Wakikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya. Kwa sababu ukienda Turkana utawapata, ukienda Bungoma utawapata, ukienda Kitale utawapata, ukija Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi ukwambia huku tulifukuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa kwa deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila, tushikane kama Kenya, tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda asipende, hata ukasirika meza wewe, lakini ukabila Kenya hii tawe haiwezekani. Tunakubaliana? Ni kama mjinga mwingine hapa Trans Nzoia. Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu gavana wa Trans Nzoia. Watu wetu. Watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga watu wetu. Sasa watu wetu mpaka lini kama hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kapseret, tukae imara, tupendane. Tukikuja hapa Wareng, tufanye ile vitu inafaa, wanafunzi wetu wasome, au wazazi wafurahi, tuende mbele kama taifa ya Kenya. Sisi kama Kenya Kwanza tutazunguka Kenya hii, tutafanya kazi pembe zote za Kenya. Ule mtu wa Munyoro alianza kusema hey, usikuje Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, tuko Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka 2-3 imebaki, tukutane 2027. Na wewe impeach, tafuta namna utamaliza impeachment, tukutane kwa deni. Wewe mkabila wewe hata usema unapigia kura na kura moja na hii nyingine yote nani atakupigia. Nataka tuambie hawa tunakuja Mount Kenya kufanya kazi na tuombi, ni lazima tuwafanyie kwa sababu hawa ndio walilete hii serikali kwa mali kubwa. Hata kama sasa tuko kwa ile serikali ya muungano ile tumeleta baba ndani.
Kwa sababu sisi ni watu wa umoja.
Sisi watu wa umoja kama vile wengi wao wanasema. Na tukae kama nchi moja, si ndio? Lakini usituambie ati hatutaenda Mount Kenya, tutaenda Mount Kenya aje na hawa ndio wali sacrifice kuamka mapema na asubuhi kupiga kura. Hiyo upuzi ya Munyoro wewe utajua sisi ni nani. Karibu Elijah Karoria.